Snakey, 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 snakey. Snakey, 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 snakey.
Imekuwaje mpaka nyoka anakukimbiza?
Mjomba, mimi nilikuwa natembea tu, ghafla nyoka akaanza kunikimbiza.
Nifuate twende nyumbani, nina maongezi na wewe.
Snakey, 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 snakey.
Unahitajika uwe makini sana unapotembea. Mji wetu umevamiwa na nyoka watu kwa kiasi kikubwa sana.
Mjomba, nyoka watu? Nakumbuka baba ashawahi kutuhadisia hiyo hadithi mimi na Kifimbo. Lakini mjomba, sijaelewa unamaanisha nini?
Maana yangu ni kwamba kuna watu unaweza ukawa unakutana nao wewe ukajua ni binadamu tu wa kawaida, lakini kwenye macho ya kiroho wao ni nyoka na wana umbile kama la mwanadamu. Hivyo unahitajika uwe makini sana katika pitapita zako.
Sawa mjomba, nimekuelewa. Kwa hiyo mjomba, unataka kuniambia hata yule nyoka aliyokuwa ananikimbiza pia ni nyoka mtu?
Bila shaka yule ni nyoka mtu, na ndio maana alikuwa anakukimbiza namna ile, kwa sababu angekuwa ni nyoka wa kawaida asingekufuata mpaka pale. Lakini pia kuna jambo ameniambia Kifimbo, nahitaji tuongee, lakini pia ngoja kwanza nikuulize.
Ni jambo gani hilo mjomba?
Kifimbo ameniambia kuna mtu sasa hivi upo naye karibu sana, na huyo mtu ni miongoni wa nyoka ambao waliozagaa mtaani kwetu. Sasa sijajua kuna ukweli wowote katika hicho alichoniambia Kifimbo?
Hapana mjomba, sio kweli. Mimi mbona watu wangu wa karibu wote wako sawa na hawajanionyesha utofauti wowote ule. Kifimbo itakuwa amekudanganya.
Oh. Sawa sawa. Ila nikuhimize tu kuwa makini katika matembezi yako.
Dada samahani. Habari yako?
Nzuri, sijui za kwako.
Mimi niko poa tu. Mimi naitwa Nibra. Ni rafiki yake na Clown ambaye kwa sasa hivi anaitwa Mchumba. Ulikujaga geto kwa rafiki yetu anaitwa Mwashinge. Ulikuja wewe na Mchumba. Sijui unakumbuka?
Ndiyo nakumbuka. Kwa hiyo lengo lako la kujitambulisha ni nini?
Lengo langu ni zuri tu kwako dada. Unajua toka siku ya kwanza na kuona nilitokea kuvutiwa sana na wewe. Hivyo nilikuwa nakutafuta sana ili niweze kukuambia kuwa nakupenda na nikuombe ikiwezekana uishi na mimi. Ila nilikosa nafasi ya kukuambia. Ila kwa vile leo ni siku yangu ya bahati nimekuona.
Sawa, nimekuelewa. Ila umekosea ulipopenda. Mimi sio mtu sahihi kwako. Unaweza ukajutia maisha yako yote.
Sijakuelewa. Sio mtu sahihi kiaje? Hebu niweke wazi. Nikijua tatizo huenda moyo wangu ukagairi.
Hata nikikuelewesha vipi huwezi kunielewa. Maana tabia ya moyo ukipenda hausikii wala kuona chochote. Hata kungekuwa na kikwazo kiasi gani. Ila nikwambie kitu, usipoteze muda wako kunifuatilia.
Vipi? Naona unatega mingo njiani, yani unatega mademu wengine. Ina maana usharizika au ushakata tamaa kusubiri huyo demu wako ambao aliofungiwa na wanaume rijali magetoni wanaendelea
Oya, hivi mwanangu unanitafuta kitu gani lakini? Alafu nishakwambia achana na maisha yangu. Mbona unataka kunielewa? Huku nakuelekea huku. Nitakuja nikupasue wewe nyumbu wewe.
Sasa mambo ya kupasuana nini? Au mambo ya kupasuana tuachie bodi ya ligi na TFF. Mimi na wewe sisi ni wanaume, na tena wanaume rijali. Wewe ukifa na kuzika, mimi nikifa, anyway ukinizika usiponizika haikuhusu. Naweza nikazikwa na ndugu zangu Wachaga wenzangu.
Mwanaume mwenzangu nani hapa?
Unauliza vumbi sto, eti vumbi sto umefuata nini? Si mimi mwanaume mwenzako, au unaniona mimi Ashley?
Ah, kumbe jibu unalo eh? Wewe hauna tofauti na Ashilei ndugu yangu. Niache.
Kwa jicho gani? Kwa umbo gani nilokopo nalo mimi? Tena hata bora mtoto watu waliondoka usiku, nilikuwa nasikia unampiga analia, mama we, mama we. Namuuliza asubuhi, vipi umefiwa na mama yako? Tena ananiambia utamu, utamu. Mimi rijali bana, tena mimi unataka unifananishe na Barack Obama au Donald Trump? Tena napita huko.
Unajua nini Nibla? Yule mwanao Mwashinge ana moyo wa ajabu sana. Anajali hisia zake tu. Anashindwa kujali hisia za marafiki zake kama sisi. Wakati anajua kila kitu, lakini bado kaenda kamfukuza mshikaji eti kwa sababu ya mchumba. Na wakati anajua kabisa yule ndo sukari ya moyo wangu. Mimi mgonjwa, yeye ndo daktari. Kwa anataka mimi nisipone maradhi yangu eh?
Ah, kiukweli amezingua. Na mimi nimemchana. Ila uzuri amekiri kuwa amekukosea sana. Ila mimi nikuombe kitu kimoja. Wewe msamehe tu. Uje Mwashinge mwanetu sana.
Nilimpa masharti. Akitaka kuelewana na mimi, basi anipe taarifa nzuri. Lakini kuna siku aliniambia kwamba amemwona Kachumbali na Mbwela. Ila bado sijajihakikishia. Au Mwashinge atakuwa ananidanganya yule.
Hapana, alimuona kweli. Mwamba anaishi na huyo demu kweli. Demu kampangia Mwamba. Ila kibaya zaidi hatufahamu amempangia wapi.
Kama bado nateseka kumtafuta, basi na imani bado nitapata taarifa nzuri kumuhusu. Mimi ninachokitaka ni kujua tu Mbwela anapoishi. Lakini kinyume na hapo, mimi na Mwashinge beef pale pale, yani ubaya ubwela tu.
Sasa sikia. Mimi nitaifanya hiyo kazi ya kumtafuta Mbwela. Lakini na mimi naomba unifanyie mpango kwa yule rafiki yako. Maana tayari ashanisanua hivi.
Hilo sio tatizo. Kama ukifanya vizuri tu, yule mbona fresh mwanangu, shebele shebele, uhakika kwako, ana mambo mengi.
Mimi nakuamini ujue.
Wewe usiwaze.
Basi fresh, hamna noma.
Nika, ni wewe kweli rafiki yangu?
Ndiyo, ni mimi Wanda rafiki yangu. Vipi, umekuja kufanya nini kwenye makazi yetu?
Kwenye makazi yenu? Yaani kwenye makazi yenu wewe na nani?
Namaanisha makazi yetu sisi binadamu, maana mimi sio nyoka tena.
Kwa hiyo niliyoambiwa ni ya kweli?
Eh bwana. Du. Oya, mbona watoto wazuri kiasi hichi? Mashosti mambo.
Poa, tuwasaidie nini?
Oa Tashi, hivi unawaelewa warembo?
Yaani wanatuuliza sisi watusaidie nini? Yaani baada ya sisi tuwasaidie nyinyi warembo, yaani mtusaidie sisi tena.
Sisi hatuna shida yoyote, ila nyie mnaweza kwenda tu.
Kwani Nika, unawafahamu hao wakaka?
Hata siwafahamu.
Ah, kumbe mtufahamu. Gamba, wewe tutambulishe si wenyewe kwa sababu hatufahamu. Eh?
Yaani sisi ndo makonta wa huu mji. Yaani mkikutana na watu kama sisi, jua umekutana na wazee wa baraka tele. Au unasemaje Tashi?
Huyu anaitwa Gamba, mzee Msela, tozi lenyewe la mtaa, eh? Mimi naitwa Tashi bwana, Mr. Romantic yani. Sisi ndo wakali wa Mshedede au vipi mwanangu? Ndo watoto wazuri sisi wote wanatufikia kwetu sisi yani. Eh. Nimewapendeni nyote nyinyi wawili hapa.
Nyi vijana, Tashi na Gamba, acheni ujinga mnaofanya na poteeni mara moja.
Poa Tashi, kuchape mwanangu. Ndo rais wa kitaa huyo.
Asante sana mwenyekiti kusaidia kutoka kwa wale watu, maana huwaga nawasikiaga tu. Leo ndo nimeona uso kwa uso Gamba na mwenzake Tashi.
Vijana wa mtaani wajinga sana, tena sana. Yaani baada wakae waanze kufikiria kufanya kazi kwa sababu ya maendeleo yao, wanaanza kupola ujinga ujinga. Hayo ndo maisha yao. Hivyo kuna mwenzi wao ameacha ndala. Ameenda kuiba sijui birika, sijui ndoo za maji, watu nusu nusu kufa mtaa wa pili huko. Kaacha ndala mbio, sijui amekimbilia wapi.
Ndo vijana hao mwenyekiti, sasa tufanyeje?
Ujana wapi ni ujinga. Aha. Una taarifa gani kutoka polisi kuhusu kutoka kwa mumeo na wifi yako? Maana mimi mwenyewe naendelea kulifuatilia hili jambo, linanipasua sana kichwa.
Sijapata taarifa yoyote mpaka sasa hivi, bado naendelea kusubiri.
Sawa, tuendelee kuwa na subira, tutapata tu mrejesho. Ila ni washauri muwe makini sana, kwa sababu siku hizi wadada wengi wanapotea potea bila kujua chanzo ni nini.
Kwa hiyo kweli sasa hivi hunitaki tena, sio?
Ndiyo, kwa sasa mimi ni malaika na sio shetani tena. Kiufupi, nimejitambua na nimejua nini kusudi la Mungu aliniumba mwanamke na kunipa hisia pia.
Crown, kumbuka.
Wewe, mimi sio clown, tuheshimiane. Mimi naitwa Mchumba, ukipenda niite Cheupe Dawa, aka Mrs. Mbwela original.
Basi sawa, sitakuita tena Crown. Naomba usiniache, mwenzio nimekuzoea. Kumbuka niliachana na mchumba wangu kwa sababu yako. Nimegombana na watu wengi kwa ajili yako. Kwa nini sasa unataka kuja kuniumiza kiasi hichi? Tafadhali nielewe.
Nisikilize wewe, kama wewe ni Muislamu naomba ukatafute shehe, na kama wewe ni Mkristo katafute padri akuombea hayo mapepo yatoke. Mimi kwa sasa ni mke wa mtu mtarajiwa, na ukiendelea kunizoea nitakukata vibao.
Asante. Vipi yule, mbona kama katokea kwako?
Ndiyo, ni rafiki yangu alikuja kunisalimia. Kwani kuna shida?
Shida ipo. Kwani si nilishakukataza rafiki na huyo demu?
Kwa hiyo unahisi mimi naweza nikatoka na mwanamke mwenzangu? Punguza hivyo basi. Mimi mpaka nakuwa na wewe nilifanya maamuzi. Na nilijua kabisa ninachokifanya. Mimi siwezi kutoka na mwanamke mwenzangu.
Sikia Lizi. Mimi kukataza nina maana yangu kubwa sana. Yule demu sio mtu mzuri. Ile ni mashine ambayo inasaga na kukoboa. Yule kazi yake ni kuharibu akina dada tu. Lizi, achana na yule demu. Sihitaji kabisa kuona ukaribu na yule mwanamke.
Mimi siwezi kuwa naye. Yule atabaki kuwa rafiki yangu, wewe utabaki kuwa mpenzi wangu. Kwa hiyo ningekuomba tu upunguze uwivu wako.
Ni sawa. Lakini mimi ninachokizungumza ninamaanisha. Jaribu kunisikiliza kama mwanaume wako. Kwa hiyo unaenda wapi?
Nilikuwa napeleka kijora changu kwenda kukishona maana kimechanika. Vipi nawe?
Mimi nishafika tena.
Basi sawa, sijafunga hata mlango.
Poa basi usichelewe sana lakini. Utanikuta nipo.
Kwa Crown mpenzi wangu, bado utarudi kweli tena?
Mimi lazima nije, yani uhakika. Wewe mwenyewe si unaelewa ninavyokuelewa mtoto.
Lizi, nini hicho ambacho unafanya? Alafu sisi kukataza ukaniambia kwamba uko na huyo mtu. Kwa hiyo leo umeamua kunidhihirishia wazi, si ndio?
Unajua nini? Anavyonipa yeye huwezi kunipatia.
Unasemaje wewe?
Aongeze sauti hujasikia?
Oya wewe. Mimi siongei na wewe. Naongea na mwanamke wangu. Nishaongea na wewe mara kadhaa, lakini ikawa unakataa. Sawa eh? Leo nimekufuma mwenyewe. Unanipandishia kibesi, si ndio?
Oya babu, kama mwanamke wako mwenyewe pia mwanamke wangu. Wewe mwenyewe white, mimi mwenyewe cheupe dawa. Yaani unachompa wewe mimi nampa mara hizi. Mara tano mtoto katulia. Au juu kataliwa blaza.
Yaani kwamba mimi kujituma kote kitandani, najituma kwenye kazi zangu mimi ili mradi kwamba nikutengenezee mazingira, nikupe kile ambacho unakihitaji. Mwisho wa siku nifanyia ujinga kama huu. Leo naamua kabisa kutembea na mwanamke mwenzako kiasi kwamba nyinyi nyote mimi naweza kuwaoa. Wewe mwenyewe mrembo tu alafu mtoto mzuri. Sema one time. Sawa? Sikia Lizi. Yaani kwa hichi ambacho umekifanya.
Blaza viuno vyako papa kashoga.
Wewe tuombe nisikilize. Watu kweli wanafanya madhambi lakini kwako umepitiliza. Wewe utaenda kumueleza nini Mungu wako?
Oya blaza. Kwa Mungu kila mtu anacho cha kwenda kujibu. Au unajiona wewe msafi? Wewe umekuja kulilia mapenzi, umekuja kuhubiri dini hapa. Usiniletee injili mzee. Afu mimi namba chafu vile vile. Yaani wewe mwenyewe ukilegea na rangi yako ya mtume hiyo, mbona shebele shebele wauni tunakula tunang'ata tu.
Ah, freshi. Lakini mimi naamini ujanja sio kuwahi. Ujanja kupata. Sikia Lizi. Ipo siku utakuja kunikumbuka.
Muone huu mshamba. Wewe ukumbukwe nani wewe babu? Wewe baba wa taifa mpaka ukumbukwe.
Crown, nimemkataa mpenzi wangu kwa ajili yako. Naomba usije kuniacha.
Nikuache nimwachie nani mtoto mzuri kama wewe, eh? Kisura wangu. Ai.
Nyoka huyo mama nyoka, nyoka Huyo baba nyoka, nyoka huyo mama we mama nyoka, nyoka huyo huyo baba nyoka, anatumaliza huyo nyoka, anatumaliza huyo nyoka. Kama mtu kumbe sio mtu nyoka, joka hilo we baba joka. Inauma sana, inauma, inauma, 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 inauma sana, inauma,